Niaba ya familia za mapadre wapya, ninaomba niweze kutoa neno la shukrani kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukio hili liweze kufanyika kwa salama na amani kama ambavyo tumeshuhudia. Kwa namna ya pekee sana na kwa sifa na utukufu wa Mungu, naomba kushukuru wewe Baba Askofu kwa kuweza kuendesha misa hii ambayo imepelekea vijana wetu kupewa daraja la upadre. Tunajua vijana wetu walikuwa safari ya malezi mikononi mwako kwa kipindi kirefu, lakini leo tunashukuru umeweza kuwapa daraja ya upadre. Tunakushukuru sana Baba, Mungu akubariki na akutunze. Tunafahamu pia kama familia za hawa mapadre wapya kwamba mapadre hawa wamekuwa chini ya malezi madhubuti kabisa ya mkurugenzi wa mito ambaye tulipata bahati ya kumuona hapa. Tunamshukuru sana kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuwalea mapadre hawa kwa kipindi chote hicho, kwa sababu sisi sote tunafahamu kazi ya malezi ni kazi ngumu sana. Inapotokea Father amefanya kazi kubwa hiyo mpaka leo imefikia hatua hii, tunamshukuru sana. Tunamshukuru sana mkurugenzi wa mito kwa kazi ya malezi aliyoifanya. Lakini kwa namna ya pekee vijana wetu hawajawahi kutuambia nini kiliwafanya waweze kufuata njia hii ya upadre. Bila shaka ni kazi kubwa ambayo imefanywa na mapadre wote ambao walionekana katika namna mbalimbali, hata vijana wetu wakavutiwa kuifuata njia hiyo. Tunajua Mungu aliwaita, lakini wamefika hapa kwa kuona mifano mizuri kutoka kwa mapadre waliopo. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru mapadre wote kwa namna ambavyo walikuwa mfano bora kwa vijana wetu hata wakafikia hapa. Maana yake mapadre hawa wamekuwa ni role model kwa vijana wetu. Tunawashukuru sana. Kwa namna ya pekee naomba pia niwashukuru watawa wa kike na wa kiume kutokana na kazi yao kubwa walioifanya kwa sala na sadaka katika nyakati mbalimbali za kipindi chote ambacho mapadre hawa wamekuwa kwenye malezi. Mapadre hawa ambao ni wapya wametembea katika vituo mbalimbali, katika parokia mbalimbali, katika mashirika mbalimbali, kote huko wakipata uzoefu mbalimbali ambao leo umefikia hapa kustahili kupewa daraja la upadre. Tunawashukuru sana watawa wote wa kike na wa kiume. Kwa namna ya pekee pia ninaomba niwashukuru sana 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 waumini wenzangu wote ambao tumeacha shughuli zetu tukaja tukaungana na Baba Askofu na mapadre katika kushuhudia tukio hili takatifu. Ninawashukuru sana na ninawaomba tuendelee kuwaombea mapadre hawa wapya ili waendelee kutii, waendelee kupokea maelekezo ili waweze kuendelea kuita, kutii na kuishi wito wao mtakatifu. Nawashukuruni sana. Baada ya hapo sina cha kuongezea na kushukuru sana Baba Askofu kwa mara nyingine nanyi nyote mlioko hapa.